Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo nakuelekeza tiba rahisi sana ya kuweza kuondoa michirizi katika ngozi. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na changamoto hii na imekuwa ikikuathiri kwa muda mrefu sana. Lakini kwanza lazima ufahamu kwamba michirizi inatoka katika ngozi mara baada ya kufanya vitu fulani au sababu fulani ambazo zinapelekea changamoto hiyo. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea utoke michirizi katika ngozi yako, kwanza ni unene. Kuna michirizi ambayo inapatikana katika ngozi kutokana na unene. Lakini pili, kuna michirizi ambayo inatokea mara baada ya kushika ujauzito. Hii ni kwa kina mama. Mara baada ya ujauzito unajikuta kuna michirizi ipo katikati ya tumbo lako au pembezoni mwa tumbo au chini ya kitovu, inakopo imesambaa maeneo hayo. Lakini tatu, kuna michirizi ambayo inatokana na kuungua au madawa ya kemikali ambayo unatumia katika vipodozi ambavyo unavitumia siku zote. Hivi vipodozi ambavyo tunavitumia, baadhi yao kemikali zake ni kali kiasi kwamba ukizipaka katika ngozi yako inapelekea ngozi yako iweze kutengeneza michubuko pamoja na michirizi ya namna hiyo. Sasa tunapozijua sababu hizi, leo nakuelekeza tiba ya kuondoa michirizi kwa kutumia vitu vitatu ambavyo vinapatikana kirahisi sana nyumbani kwako, na ndio maana navielekeza. Kitu cha kwanza, jani la aloe vera. Hili linapatikana sehemu yoyote ile, jani la aloe vera. Lakini kitu cha pili, uwe na ute wa yai. Yai tu lile ambalo ni original, shilingi 500 tu umepata. Lakini tatu, tafuta mafuta ya nazi original, mafuta ya nazi au ya olive oil. Ukiyapata yoyote kati ya hayo, basi unakuwa tayari umeandaa tiba yako. Jinsi ya kuandaa ni hivi. Chukua lile jani la aloe vera ile, kata kwa juu, mule ndani utakuta ule ute wake mweupe ule. Sasa chota vijiko viwili vya ute wa aloe vera, weka katika chombo hivi au kikopo kidogodogo kisafi. Alafu chukua ute wa yai ule mweupe, kile kiini kile kitoe, fanya katika matumizi ya kula, kina virutubisho. Sasa chukua ule ute wake ule, weka katika huo ute wa aloe vera. Mara baada ya kufanya hivyo, chukua mafuta kama ni ya nazi umepata, kama ni ya olive oil, pima nayo vijiko viwili, weka humo katika mchanganyiko wa kwanza. Koroga vizuri kuhakikisha kwamba vitu hivyo vimechanganyika kisawasawa. Acha itulie kwanza kwa muda kama nusu saa hivi, hapo utakuwa tayari umeandaa tiba yako. Jinsi ya kutumia ni rahisi. Chukua kipande cha pamba au nguo laini mithili ya pamba. Sasa unakuwa unachovya, alafu unasugua katika yale maeneo ambayo yana michirizi. Kwa unasugua hivyo, alafu unaacha mpaka hivyo masaa mawili matatu manne. Baadaye ukija kujisafisha, basi unasafisha ngozi yako kawaida tu. Kwa kama unapaka usiku, asubuhi ukijisafisha sio mbaya, na ukipaka asubuhi, jioni unajisafisha sio mbaya, haina harufu mbaya wala namna yoyote ya bugudha ambayo inapatikana katika ngozi yako. Kwa unafanya hivyo kwa siku mara mbili, maana yake asubuhi na usiku. Fanya kwa mfululizo wa siku 7, 14, utakuja kuona matokeo mazuri sana ya namna ambavyo ngozi yako inakuwa nyeupe, inatakasika kutokana na michirizi ambayo ilikuwepo hapo mwanzoni. Na kama umetumia tiba hii ukaona bado michirizi ipo, basi ufahamu hiyo michirizi ni sugu ambayo mara nyingi inatokana na athari za matumizi ya vipodozi vya kemikali, hasa vile vya kujichubua. Kuna baadhi ya vipodozi unajichubua vinakuachia michirizi hadi ngozi inataka ipasuke hivi. Sasa kama hii haijakusaidia, basi nitaleta makala nyingine pia kuelekeza tiba nyingine ya kuondoa changamoto hiyo. Lakini pia unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp kwa namba zangu ambazo zinaonekana. Ukifika pale andika tu lembo asilia kuondoa michirizi, nitakupatia utaratibu. Kuna dawa nyingi nitakuelekeza pale za asili, utakuwa unaandaa unatumia, na mwisho wa siku na wewe ngozi yako itarudi katika mvuto wa asili kama kawaida. Kwa kusema hayo, asanteni na niwatakie tu wakati mwema.